Mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga dawati letu la habari ni kwamba kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters nchini Afrika Kusini, Bwana Julius Malema amemkosoa vikali Rais William Ruto kuhusu kutotekelezwa kwa ahadi zake za uchaguzi kwa Wakenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa Pan African Institute katika chuo kikuu cha Lukenya siku ya Alhamisi, kiongozi huyo wa upinzani alieleza kuwa hajui Ruto ni nani tena, ikizingatiwa kwamba alikuwa amechukua mwelekeo tofauti na msimamo wake wa kabla ya uchaguzi. Hasa alitaja ahadi ya Ruto ya kuondoa dola ambayo amekuwa akisisitiza miongoni mwa wenzake barani Afrika. Hasa Malema alikuwa miongoni mwa viongozi wa upinzani barani Afrika kuunga mkono Ruto baada ya mkuu wa nchi kushinda katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikirejelea taarifa yake hiyo Malema iliyosambazwa na vyombo vya kuaminika vya habari, the things that Ruto said during campaigns and the things he is doing now are two different things. I heard him say we need to do away with the dollar and build our own currency, but his actions are not speaking about doing away with the dollar. Hii ni kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke. Kwa upande mwingine, Malema alikosoa utawala wa Ruto kwa mapokezi yaliyotolewa kwa Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wakati wa ziara yao ya kiserikali wiki jana. Kulingana na Malema, serikali ya Kenya ilipaswa kufanya zaidi ili kuhakikisha kuwa mfalme huyo ameomba msamaha kwa Wakenya kwa ukatili uliofanywa na mamlaka ya Uingereza katika enzi za ukoloni. Nikifunga taarifa hizi, ningekuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako kulingana na ripoti hii.